Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi. Suleiman Makame Ali aliyekuwa mwakilishi wa jimbo la Ziwani 2020-25 sasa amekuwa meya rasmi wa manispaa Chake Chake akisubiri kuapishwa. Suleiman alikuwa matata na mwibu wa hoja katika vikao mbalimbali vya Baraza la Wawakilishi, na hizi ni miongoni mwa hoja zake barazani humo.
Hii ofisi ya makamu wa pili imebeba kila kitu kama alivyozungumza Mheshimiwa Machano, kwa sababu ndiyo mkuu, msimamizi mkuu wa serikali. Kwa hiyo mambo yote unayakuta ya wizara nyingine yameingia hapa. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Nadir hapa alizungumza kuhusu masuala ya vileo, na mimi nataka niligusie suala hili kwa sababu nalifahamu vilivyo. Mheshimiwa Spika, kama utakumbuka kipindi baraza lililopita nilikuwa kwenye kamati ya sheria, ambayo kamati hile tulikaa siku 4 kujifungia kujadili sheria hii, sheria namba 9 mwaka 2020. Na sheria hii, Mheshimiwa Spika, naomba ninukuu sheria kifungu cha 33 mabano 1 kinasema kwamba kibali cha kuingiza, kibali cha kuagiza kitatolewa kwa waagizaji wasiozidi watatu, kuzingatia vigezo vifuatavyo vya mwagizaji: awe ni Mzanzibari, B awe ni mlipa kodi, C awe na hala, na D awe na gari ya kusambazia vileo hivyo. Sasa Mheshimiwa Spika, leo kuona kwamba Zanzibar mpaka yale masafa ya kufungua yale mabaa tulisema kwamba yapungue na yakapungua kwa sheria hii. Sasa leo kama mwenyekiti wa bodi au bodi imefanya vinginevyo, imekwenda kinyume na sheria hii, na bodi hiyo inastahiki kufutwa au kujiuzulu kabisa, kama mwenyekiti na wajumbe wake wa bodi hawafai, kwa sababu wamekwenda kinyume na sheria. Na sheria hii hakuna kifungu kilichomruhusu mwenyekiti na bodi yake kuweza kuongeza zaidi. Mheshimiwa Spika, itakuja kuwa ni kile kimbunga Jobo kwamba kimekimbia, lakini baadaye kama tani moja madawa ya kulevya. Ndio haya sasa. Kwa hiyo tuomba sana serikali swala hili lisimamie. Ndio mara yangu ya mwisho, na labda niseme tu kitu kimoja. Duniani kote sijawahi kutembea na kwenda Romania. Nashukuru nilipeleka na nikakuta Romania nyumba za serikali, na Mheshimiwa Makamu wa Pili kipindi kile alikuwa ni mkuu wa mkoa, tulikwenda shirika Romania, tukakuta nyumba za serikali zipo. Sikatai kujengwa nyumba za serikali, msinielewe vibaya, sikatai. Ninachokikataa, tunataka hizi kwanza zirudi, tuje tuambiwe zipo mtaa huu na huu na huu. Halafu sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, zikisharudi hizo, Mheshimiwa Waziri akishatuambia kwamba zile nyumba zimerudi, tunazo sasa tunazifanya marekebisho, wala hatuna tatizo. Tunaomba mara hii tuachieni pesa hizi.
Mheshimiwa, hilo unalolitaka unajua kabisa kwamba haliwezekani. Unajua fika kwamba hatuwezi kulifanya. Ndio maana mimi nimekupa kwa hikma tu, utumie busara yako, utumie busara. Sasa unaona unaitumia vibaya. Naomba ulimalize hili.
Mheshimiwa Mwenyekiti,
hivyo unavyotaka maana yake sasa tuakhirishe baraza, tutoke, serikali iende rudi kule kashughulikie swala la nyumba, alafu ndo tuje tupitishe. Haiko sawa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, bajeti ijayo sasa tutakuja tuambia Mheshimiwa Waziri kwamba bajeti ijayo hata kwenye ripoti za kamati, zile kamati itakwenda itakuja na ripoti zake hapa kwamba zile nyumba zimerudishwa. Sasa bajeti hii ilikuwa tuachie hizi zikajenge mambo mengine, mwakani tutawachia kwenda jenga nyumba za serikali.
Kwa nini mheshimiwa, hicho unachokishauri, kwa nini usipitishe bajeti hii alafu utoe ahadi kwamba mwakani wakija hawajaliweka sawa hili? Imekaa vizuri tu. Mimi naomba
mkono, kwa sababu ile mipango inakuwa ni mipango ya pamoja na wao wanashiriki katika mipango hiyo katika kuijenga nchi. Mheshimiwa Naibu Spika, Zanzibar tunashiriki michezo mbalimbali, wote wanajua tunashiriki michezo hiyo ambayo kwamba ipo ya kimataifa ya Afrika tunaiona. Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, tukaenda tukisema kwamba tusijenge viwanja hivi, mimi naona itakuwa hapa itakuwa mimi siwafahamu. Tuende katika suala la kuimarisha viwanja ili viwanja hivi, na Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Machano alizungumza hapa, inakuwa ni aibu, inatokuwa timu nyingine na kuja timu atakuja kucheza hapa, inakuwa hatuna pa kuwapeleka wapi wakacheze. Lakini sasa Mheshimiwa Naibu Spika, leo tukiwa na kiwanja hichi cha Amani kinachoboreshwa vile kwa uboreshaji ule utakao kuwepo pale, na imani iko siku tu hata timu nyingine mbalimbali zinaweza kuja kucheza hapa Zanzibar, lakini faida tutapata kwetu sisi kama nchi, lakini pia vile vile tutapata faida mbalimbali kwa vijana wetu. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi niombe serikali iendelee na kufanya jitihada hizo kuiboresha viwanja hivi vya michezo, lakini pia kuwaibua vijana hawa kuhusu masuala ya michezo. Mheshimiwa Mwenyekiti, Zanzibar vijana wenye uwezo wa kucheza michezo mbalimbali ikiwemo mipira wa miguu na michezo mingine wapo, ni kuendelezwa tu. Mheshimiwa Naibu Spika, Na hapa nipongeze kampuni ya Osaju inayojenga ule uwanja wa Gombani. Mheshimiwa Naibu Spika, kampuni hile inafanya kazi nzuri, ni kampuni ya kizalendo. Lakini cha kushangaza Mheshimiwa Naibu Spika, sasa hivi wizara kwenye bilioni 5 za makubaliano ya uwanja ule hata ukimalizika wamepewa milioni 500 tu. Ni jambo la kusikitisha. Mheshimiwa Naibu Spika na Mheshimiwa Waziri, yule ni mzalendo, pamoja kwamba ni mzalendo, lakini mzalendo tusimbinye tukamfanya kwamba mzalendo yule aumie, tumpe nguvu na tumuingizie fedha ili ule uwanja umalizike kwa haraka. Mheshimiwa Waziri, mimi nakupongeza sana kwa hili. Najua kwamba tatizo hili la fedha haliko kwako, lakini wewe ndo mfuatiliaji wa masuala haya pamoja na katibu mkuu na watendaji wengine. Fuatilieni, hakikisheni kwamba yule mzalendo basi ule uzalendo wake usije ukamchongea, aweze kufanya kazi kwa moyo na wa uzalendo kabisa, na zile fedha na yeye anategemea kuingiziwa fedha zile, sio kama ana vifaa anatengeza mwenyewe, anakwenda kununua, anakwenda kukopa. Kwa hiyo mkimpa fedha kwa wakati atapata nguvu ya kuweza kufanya kazi. Na
Acha kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.